Yes, unajua kwa maisha iko ile vitu yenye anatisha watu. Yaani mtu akiona kitu inatisha yeye sana. Kwa sababu gani nasema hii mambo ya kutisha tisha? Hapo kitambo palikuwa na punda moja ambaye alipatia simba sumu ili simba akufe, ili yeye achukue ngozi yake atembe tembe nayo akitisha wanyama wengine. Sasa huyu punda wakati simba alikufa alinyemelea akakuja akatoa ngozi vizuri, alafu akakivaa. Akakivaa ngozi ya simba, kumbe ni punda, hata meno haiwezi uma kitu, ni inaweza kula tu nyasi. Sasa wakati alianza kushutua wanyama. Wanyama wakiona hii simba, ngozi ya simba, kumbe ni punda ndio yako ndani. Wanatoroka hii ngozi, kumbe ni punda iko ndani. Sasa punda aliona hiyo mazoea ya kutisha tisha watu. Akitaka kula nyasi, anaenda na vicha hiyo ngozi mahali, anakula kula nyasi, alafu anarudi anavaa, alafu akishashiba anatisha wanyama wengine. Kwa hivyo siku moja upepo ilikuja, ile upepo yenye ile ya tsunami, hiyo upepo yenye inapatikananga masehemu zingine. Alikuja akabeba ngozi. Na alifanya vibaya sana. Unajua wakati unaibishwa huwa unaibishwa mbele ya kila mtu. Hata kama unaonanga hii watu ati mtu anafanya stunts ya baiskeli, stunts ya pikipiki, wakati tu unapiga kwa watu, hao ndio penye aibu inakuanga. Kwa hivyo punda alipunguliwa. Alipunguliwa ngozi akabaki sasa ni punda. Wacha wanyama wanyorosie yeye. Kwa kuwatisha kila siku ati ni simba kumbe ni punda, walinyorosia yeye. Ndio hata unaonanga siku hizi punda ananga meno zingine kwa sababu alichawa yeye blow, meno zingine zikaanguka zikapotea. Kwa hivyo hata kwa maisha ya watu, iko watu wanataka tu kutumia watu wengine ama watumie cheo ama watumie kitu fulani ili kujifanya kutisha watu. Wanatumia pesa yao, wanatumia powers kutisha tisha watu. Wacha niwaambie, upepo inakuja. Upepo inakuja, hizo vitu yenye unatumia kujificha ndani, hiyo mangozi yenye unajificha ndani. Wengine ni mafisi wamejificha kwa kondoo ngozi. Na huyu wengine ni punda wamejificha kwa ngozi ya simba. Wewe endelea kujificha. Endelea kujificha, utauliza mzee Kobe hiyo kazi yake ya kujificha ilifanyika nini baadaye. Kwa hivyo hata wewe hiyo mambo yako yenye unajificha ili kutisha watu. Unajificha, unatumia ngozi kujificha. Wengine ngozi yao ni kanisa, wengine ngozi yao ni siasa, wengine ngozi yao ni pesa. Wanatumia hiyo ngozi kutisha tisha watu. Lakini wacha niwaeleze, wakati unafika, wakati upepo inakuja, itabeba ngozi, ubaki uchi hapo, ndio tujue kama wewe ni punda, wewe ni fisi, wewe ni nini. Tutajua. Na wakati unatafakari hayo maneno, mimi nawaambia ukweli kwa sababu hii ni kusema channel na lazima tuseme ukweli. Wewe acha kujificha jificha kwa vitu, wacha kutisha watu na hizo vitu umejificha nayo yenye si wewe. Wewe huwa wewe mwenyewe binafsi. Alafu sasa utishi watu kulingana vile wewe uko. Iko watu hata wanatutishi ati kwa sababu ameenda gym, mtu amebeba beba mawe mbili tatu hapa. Na hata wengine wanabeba mawe yenye haiko balance. Unapata kifua moja ni kubwa kuliko ingine. Alafu mtu anakuja kukuambia ati anajibeba. Amejificha tu mtu kama huyo. Akiona bunduki namna hii, atakimbia na hiyo kifua yake kubwa kama reli. Ataogopa. Hiyo ni nawaambia. Kwa hivyo watu waache kujificha jificha na kujifanya kwa vitu yenye haiwezi ili watishe tishe watu. Na wewe pia hapo usikubali kutishwa na hii vitu. Jua tofauti kwa sababu punda hawezi lia kama simba. Fisi hawezi lia kama kondoo. Hata akiweka hiyo ngozi hawezi. Na lazima tumewajua, tumewamulika kwa mbali. Kwa hivyo ukitafakari hayo, acha mambo ya kutisha watu na kujificha kwa vitu. Kuja live kama wewe ni mwanaume, kuja live, kuja tisha mtu live, wacha kutisha watu na vitu yenye umejificha ndani. It's your boy General OPP aka The Swizer, and as usual, thinking aloud is always, always, always allowed. I love you, my fans. Thank you for tuning in. Thank you for subscribing. Thank you for watching and sharing. Please subscribe more and share, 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 share. I love you, my fans, and Just take care and just know that this is Kusema Channel with your boy Generali OPP aka The Swizer, and thinking aloud is always, always allowed. Please scroll down for more videos, subscribe and share. See you in the next video. Thank you so much.